Siyamu almusafir, funga ya msafiri. Ma huwa as-safaru almubihu lilfitr, ni ipi safari inayoruhusu kufungua? Safari ambayo inaruhusu kufungua, ni mubaha mtu kufungua kula mchana. Hapa pana maneno mengi ya wanawachuoni, kwa sababu wanasema haikuja dalili ya wazi kukata kwa masafa fulani ndio masafa ya kufunguza. Ndio maana wengine wamefika mahala wakasema ni urufu za watu. Watu fulani kama watasafiri masafa fulani wakasema ni safari, basi ni safari. Je, nyinyi mtu kutoka hapa Unguja atoke hapa anasema mfano anaenda Mahonda, je ni safari? Yani huko zamani, sio nyinyi, hao watu wa kizamani wakisema wamesafiri, kama ni safari, mtu akienda hapo ni safari. Sasa hakuna tena masuala ya kilomita ngapi, inategemea wale watu. Je, mtu anatoka hapa amekwenda Kisauni, ataambiwa safari? Je, amekwenda Jumbi, ni safari? Mfano amtoka hapa amekwenda Fuoni, ikiitwa safari, wakati huo watu walipokuwa wenyewe wanatembea zao na kwenda huko, itaitwa hivyo, ikiitwa hivyo urfu za watu tangu mliowakuta. Kwa sababu inawezekana masafa nyingine huku watu wakaita safari. Labda mtu ametoka hapa ametoka amekwenda Nungwi, ni safari. Ametoka amekwenda Jumbi, ataita safari. Kiasi ambacho mtu inawezekana Dar es Salaam akatoka mahali pa masafa kama hayo, kawaida tuko daladala, sio? Kwa hiyo miji inatofautiana watu kuziita safari wao wanavyozingatia. Na wengine wameweka hadi ya masafa kilomita 83 kama alivyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen, anasema as-safaru al-mubihu lil-fitr wa qasri as-salah, safari yenye kuruhusu ikuhalalisha kufungua kula mchana, wa qasri as-salah, na kupunguza sala, huwa anasema unaona 83 kilomita 83 huwa ameitaja hiyo 83 kilomita 33 83 kutoka hapa mpaka wapi? Mpaka wapi bwana? Kutoka hapa mpaka wapi? Si mnatembea watu mnakwenda jijini, kutoka mfano utoke mjini kama pale darajani mpaka wapi kilomita hizo? Basi hakuna safari itakuwa. Ngoja kwanza, ukianzia mjini kwenda sehemu yoyote ya ndani ya hii Unguja, mwishoni ni kilomita ngapi? Umekwenda mpaka wapi? Haiwezekani, itakuwa hivyo. Kilomita ngapi hizo? Mkizigawa kilomita inakuwa ni ngapi? Kama 60. Je, ukitoka Makunduchi sasa uende mpaka uende mpaka wapi? Tumbatu huko, yani uzunguke huko, upitie huko. 80 ndio za kupunguza. Kwa hiyo msafiri inabidi asafiri kama hivyo ndani ya Unguja ndio apunguze. Itakuwa hakuna anayepunguza swala kwa safari basi Pemba mimbabi aula, sio itakuwa? Si ndio zaidi, itakuwa hakuna hiyo. Masafa hivyo. Na masafa hivyo utayapata wapi mpaka wapi kutoka Pemba? Kwa Pemba ni wapi utaenda hivyo? Toka Wete mpaka mkoani. Ndio. Sasa hapo si ndio karibu zaidi sasa kwani kutoka mkoani mpaka Makangale na kutoka mkoani mpaka Wete mbali wapi?
Mmepima au mnasema tu? Na kwa sababu sehemu mnaoachana kwenye pacha, sehemu ya pacha mnaoachana sawa sawa, iwe njia mpya au ya zamani, pahali mnapoachana mtu kuelekea Wete na kuelekea Makangale, mbali wake ukoje? Lakini sasa Wete karibu kutokea pale pia ilivyokaa. Kwa hiyo mnataka kusema kwamba kwa kilomita za Sheikh Ibn Uthaymeen ndani ya Pemba na Unguja hakuna safari inayokwenda namna hiyo kupunguza swala. Ipi? Nungwi Makunduchi ndo safari sasa. Kama hivyo. Kwa hiyo ndo masafa ambayo watu wanaweza lakini tukianzia mjini hakuna. Kwa kwenda inabidi utoke mwisho mpaka mwisho, labda utafute hivyo sasa, au vijiji vilivyokuwa karibu na mwishoni mwa sehemu ya pili ndio utapata hivyo. Kwa hiyo wapo wengine wanakadiria masala ya kilomita, lakini wengine wanataja mpaka kilomita 40 kwenye vitabu ukisoma hivyo wanataja hivyo. Maulama watataja hivyo kwa kilomita 40, 40, 38, wengine wataja hivyo. Sheikh ametaja hizo. Tena ametaja kilo wa nisfun takriban 83 na nusu. Haizuru kupungua kidogo au kuzidi, ndio maana takriban haizuru kwamba itapungua kidogo au itazidi, lakini ni 83 na nusu. Wa min alulama, msikilize msema Sheikh, na kuna katika wanawachuoni man lam yuhaddid masafata lisafar, na kuna katika wanawachuoni yule ambaye lam yuhaddid, hakuweka ukomo wa masafa ya safari, hakuna ukomo wa kilomita kadhaa. Bali imekuwaje sasa? Bal kullu ma huwa fi urfi an-nasi safarun fahuwa safarun, kile ambacho katika mazoea ada ya watu ni safari, hiyo ni safari. Kile ambacho katika ada ya watu wanazingatia ni safari, hiyo ni safari, itahesabika hivyo. Sasa tutarudi kwenye ada. Je, watu huhesabu safari kama kutokea mjini kwenda wapi? Basi waulizeni watu wazima nyumbani walikuwa wanafanyaje huko, Waulize. Kwa hiyo hii anatoa ni kweli katika vitabu mambo haya ni mambo yana maelezo marefu sana, lakini yako hivyo. Wapo walio, hatuzungumzii siku za safari, tunazungumzia masafa ya kuonyesha kwamba unaruhusiwa kufungua na unaruhusiwa kupunguza swala, ndio tunayozungumza. Wasafaru almuharram laysa mubihan lilqasri walfitr, na safari ya haramu ambayo imeharamishwa haifai, laisa mubihan, haihalalishi, hairuhusu kupunguza swala wala kufungua. Mtu ameamua safari enda kuiba mkoa mwingine huko, mfano masafa mbali, ki mwizi akona akhir Ramadhani nitakula mchana nitakuja kulipa na swala mwenyewe anakusanya, na itakuwa mwizi, lakini mashaallah ni mtu anafiki hizo katika mambo ya safari. Wanasema mtu huyo haingii katika mambo. Watu wasitumie katika muda mwingine mtu anatumia mambo kama haya kwenye mambo ya anasa, wakatumia vitu kama hivi, kama vile mtu mambo ya mipira na kusujudu sijida ya kusahau, sio mahali pa sijida ya shukuru, sio mahali pake. Mtu asujudu sijida ya kushukuru umefunga goli, si mahali pake, si mahali pake. Ni mtu ajifurahisha tu, lakini huwa si mahali pake pale alipoliweka jambo. Kwa hiyo kadhalika kama safari ni ya haramu, hairuhusiwi mtu kufanya hivyo, lianna safara al-ma'siya la tunasibuhu ar-rukhsatu, kwa sababu safari ya maasi hainasibiani na rukhsa, yani rukhsa hainasibiani na safari hiyo, haiwezi kutumika kwenye Allah ameweka hivyo kwa sababu watu wakifanya kwenda kufanya maasi yao huko wapunguze, haijawekwa kwa hilo. Hal as-siyamu afdalu lilmusafir am al-iftaru, je, kufunga ndio bora kwa msafiri au kula mchana kufungua?
Sababu inawezekana safari nyingine uko na unaweza kufunga, hakuna neno. Je, iliyokuwa bora sasa, hata kama unaweza kule kufunga, ufunge au ule? Kilicho bora ni nini kwa mujibu wa maandiko? Sababu mara nyingine mtu anaweza kusafiri akasema, sasa katika safari tumpate tabu gani mpaka tufungue au tukusanye swala, tuna tabu gani tuliyopata? Tumesafiri hatujasafiri? Ndio tujiulizana. Hatuulizane mali ya tabu kwamba gari iharibike, uingie chini, ufungue spana. Sasa ndio ufunga utakula mtu kunywa maji. Je, umesafiri hujasafiri? Sababu imetundikwa kwa ile safari hukumu. Sheikh rahimahullah asema al-afdalu fi'lu ma tayassara lahu, yapita kati na kati. Iliyo bora ni kufanya kile kilicho chepesi kwake anachokiweza, ndio lugha fupi. Ukiwa unaweza kufunga funga, ukiona kwamba huwezi basi wewe fanya lile ambalo jepesi kwako. Wa idha tasawa al-amrani, na yakilingana sawa mambo mawili katika hukumu, fal afdalu siyamu, iliyo bora ni kufunga, lianna hadha fi'lu nabii sallallahu alayhi wasallam wa sunnatuhu, kwa sababu hiki ndio kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio sunna yake, alifunga katika ile safari. Wa huwa asra'u fi ibra'i dhimma, na kufanya hivyo ni kwenye kuharakisha kuipomosha ile dhima, sababu itakuwa umejiondoa katika dhima kufunga. Wa ahwanu ala al-insani, na inakuwa ni wepesi kwa mtu. Tena tegemea uwezo, kwa sababu masahaba walipokuwa safarini, wengine walifungua, wengine wakawa wamefunga, wengine walimwagiwa maji. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumlaumu yule aliyekula wala hakumsifu yule aliyefunga. Mtu angalia ilikuwa jepesi kwake, alikuwa amefunga. Hal lilfitri fi safar ayyamun ma'duda, je, kufungua katika safari kuna masiku maalumu? Yakiisha hayo basi uruhusiwi tena. Sheikh asema laisa lahu ayyamun ma'duda, hakuna kufungua katika safari siku maalumu. Lianna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lamma fataha Makkah, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoifungua Makka akaikomboa ikawa mikononi mwa Waislamu, dakhalaha fi Ramadhan, aliingia katika mwezi wa Ramadhan. Fatu Makka ilikuwa mwezi wa Ramadhan, fi 20 minhu, ilikuwa tarehe 20 ya Ramadhan. Walam yasum baqiyata ash-shahr, na kufunga baki ya mwezi iliyobaki hakufunga. Ilikuwa tarehe 20 na siku zote 10 zilizobaki hakufunga. Safarini, kwa safari. Kwa akasema hivyo. Idha qadima al-insanu min baladi, haya masala mengine muhimu. Atakapokuja mtu kutoka kwenye mji fulani, mji ambao taakhara saumuhu, ilichelewa funga yake, huko alikotoka labda imechelewa huko mwezi 15 alikotoka mfano, ila baladin taqaddama saumuhu, kwenda katika mji ambao ilitangulia funga alipokuja kule mwezi 16, lakini yeye ana 15, lakini huko watu wamekuja wamefunga ngapi? Ya 16 mfano. Famata yuftiru, atafungua siku gani? Yani idi yake itakuwa lini? Ni hiyo tofungua watu wa hapa kwa sababu tayari wameshatangulia, au asubirie wale kule mji alikuanzia kufunga? Sheikh rahimahullah akasema yajibu alayhi idha aftara ahlu albaladi, ni wajibu juu yake wakifungua watu wa mji ule mji aliokuwepo, alladhi qadima ilayhi, ambao ameuendea, an yuftira ma'ahum, afungue pamoja nao. Wama naqasa, na kile kilichopungua, fa innahu yaqdihi ba'da al-eid, atakilipa baada ya Eid. Wal aksu bil aksi, na kinyume chake kwa kinyume chake. Nini maana yake? Kwa maana kama kule ilikuwa ametoka kumetangulia, huku wamechelewa, ukaja hapa wewe una 16 na wale wanafanya nini? Hawa wana 15. Sasa wewe utamaliza mwanzo utafanya? Sheikh anasema yani anakusudia lau qadima min baladin, lau kama alikuja kutoka kwenye mji ambao swamu kabla albaladi alladhi qadima ilayhi, walianza kufunga kabla ya ule mji ambao ameuendea, fa innahu yabqa saima, atabaki aliyekuwa amefunga hata yuftiru, mpaka atakapofungua wale. Ndio kinyume chake, kinyume chake, ili mradi atalingana na alingane nao, ndio lugha fupi.
alingane nao. Anazungumza hivyo kuondosha khilafu katika mambo kama hayo ni aula, ndio wanavyosema wanachuoni, hasa itakapokuwa nchi zimetulia katika uongozi walioweka watu kwenye kusimamia mambo kama haya wako madhubuti na katika usimamizi ni iliyokuwa bora ni hivyo. Tatizo sana linalokuja katika miji yetu kwamba nidhamu hiyo haijatengemaa, wala si hatukuwa na tatizo. Kama ingekuwa nidhamu iko hivyo, si watu kufuata hilo, si tatizo kabisa. Lakini mtihani uliopo kwamba muone nyinyi, zamani ukiitwa mwezi wa Bacho, sio siku hizi unaitwaje, lakini nakumbuka wakati huo ilikuwa mwezi wa Bacho huo. Sasa siku hizi nani mwezi wake, maana Bacho wenyewe pia hayupo, Allah yarhamu. Lakini ukiwaambia wa Bacho huo, usiwasikilize. Bwana mmoja ananisimulia katika watu hawa ambao bakataba kwacha, asema kwa Dar es Salaam, ananiambia mimi niliuona mwezi na ninajua unanijua, nilivyouona nikaenda huko makao makuu yao, nikawaambia kiongozi kwamba mimi huona na watu wangu nyumbani, kwa sababu anakaa karibu na sehemu za pwani Kurasini kule. Akasema kamwambie mtu fulani, akatoka kaenda kumwambia mtu mwingine katika wale viongozi kwamba na mwezi nimeona, wanamjua. Akaambia ni kweli hivyo unavyosema, lakini sasa sisi tulikuwa tumepanga mgeni rasmi kesho ni mtu fulani, wakamtaja na kumwambia muda huu itakuwaje. Hapo ndipo panaleta matatizo, ndio matatizo yanapotokea. Isitoshe Mombasa mwaka jana, mwaka juzi, nyote mashahidi. Yule bwana anasema sisi tupo kwenye ile kamati na ni shekhe tuko naye, mtangazaji tumekwenda, sisi hatuna shaka yote, aliyouona mtu wa tarika mwenzetu, maulidi zote anakuja, wanasema wenyewe kwenye moving camera. Tumepiga simu hapatikani, tumekwenda nyumbani kwake kwa sababu ni mwenzao, ni jopo moja yani. Tumekwenda nyumbani na kamera zetu na kila kitu. Tumeona mtu fulani mwenzetu, mtu tarika. Unaona hilo neno msilione dogo kwa sababu mwenzetu hilo. Kwa maana mwingine hapo hana nafasi akuleta habari. Hayo sawa sawa. Jawabu wanazungumza wao wenyewe, ni mwaka juzi sote tulikuwepo, tunaona hivyo. Sema mimi nimeshafunga ofisi, lakini sisi ni wenzio, tupo kwenye kamati moja. Mbona mwaka jana ulionekana Komoro, tukaja usiku kama hivi ukatangaza? Wanaeleza kwa sababu maneno si hapo kwenye YouTube ilipotokea tukio. Akasema ndio, lakini nasema hivi, nishafunga ofisi. Wakaambia wewe ni shekhe wetu, je, unasemaje sisi kesho tukuswali? Sema mimi sina neno. Watu kwa lakini mimi nimeshafunga ofisi, lakini kama kesho nyinyi mtaswali hakuna neno. Sema sisi katika hili tutamkhalifu shekhe wetu, tutaswali. Wamezungumza hivyo mwaka juzi. Je, inajenga nini kwa watu wengine? Ndio maana kwenye vitabu vya fiqh kwamba je, ukiuona wewe mwenyewe alafu ukampelekea kadhi akaukataa, hukumu yake nini? Anasema wewe funga, wewe si ndio umeona wewe, sasa unasubiri wewe mwenyewe ndio uliuona. Kuna masala mengine ndio ya kuzingatia kwamba je, una ruhusa ya kumtangazia mtu? Hapo sasa ndio penye shughuli nyingine, kwamba mimi sina ruhusa kweli. Ndio maana baadhi ya mashehe wengine, ndugu ahli sunna, mashehe wa salaf wanafunga simu zao tu basi, kwa sababu hawahusiki na hilo, mtajua wenyewe. Lakini suala la kwamba kuonekana hilo swala lingine, swala la kukubalika lingine, na je kwamba yule aliyeona ndio atangaze. Sasa haya ni masuala mengine. Katika nchi kuna nidhamu zake zimewekwa. Mtu kazunguka na gari, jamani, kesho tutaswali. Sasa hiyo tu kweli kuna bila shaka imekaa vibaya katika maelekezo ya dini, itakuwa si sawa sawa. Lakini alhamdulillah ikawa baadhi ya mambo yametokea hapa. Zamani ilikuwa watu wengi wazima wanakumbuka tumeswali Idi majumbani sana tu, tumeswali sana majumbani, na baadhi ya mashekhe pia tulikuwa tuswali nao mwanzo waliporudi kusoma tuswali nao, baadaye wakawa wapinzani wakubwa, lakini wapo hai mpaka leo, lakini nao pia walikuwa wanaswalisha huko majumbani. Ikaenda mpaka kuna mwaka fulani Ilikuwa ikazungumzwa kwenye baraza la kiishi, yule aliyekuwa spika wakati ule akazungumza akasema, siku zile tulikuwa tunaona wadogo kidogo, kumbe sasa hivi wako wengi. Ndio ikaruhusiwa mara ya kwanza, nafikiri miaka 2004 hivi ikaruhusiwa, lakini kwa mwaka huu fanyeni msikitini. Ikawa kuna misikiti kama mitano hivi ikafanyika, na wakati ule watu wa mwisho wa hapo ndio walikuwa wanasimamia mambo hayo, kama misikiti mitano ikaswaliwa. Lakini kwa miaka ya nyuma ilikuwa saa 8 usiku, ukienda sijui msikiti wa juu ni msikiti wa yote tayari kushachafuka huko, ilikuwa hivyo. Na mara moja tuliwahi kuswali mara ya kwanza kabisa ambao msikiti wote haukuswali, walileta watu kukaa itikafu pale Silver Sand pale Kibweni, itikafu ya siku mbili, afu siku ya tatu ikaamkia ile tukaswali. Hiyo ndio nchi nzima hii iliswaliwa siku hiyo tu, watu wa msikiti huo wakati huo waliokuwepo inawezekana wanakumbuka miaka hiyo, lakini ilikuwa pia hakuna nidhamu, ni fujo fujo tu, si kwamba ni nidhamu ya hivyo basi matatizo matatizo tu. Hatupendelei kuwa katika hali kama hizo, yani haifurahishi katika mambo ya dini. Masala ya khilafu, na baadhi nchi pia zina nidhamu zipo, na watu pia kuna mambo ya kiilmu yapo, mambo kweli hata viongozi wameachia. Wakati ule yuko rais Tanzania, kabla huyu alipita yule mwingine, kabla huyu aliyokufa mwingine, akasimama akasema kwamba hata mimi kuna rafiki zangu wengine wamekula leo na wengine wanakula tunakula kesho, na wale wanaokula leo pia wameniletea mbuzi ni rafiki zangu. Kwa hiyo wala hakuna neno, isipokuwa mtu kama siku ya kazi akaswali arudi ofisini, kwa alhamdulillah qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, hakuna tena, hakuna ishki. Kwa hiyo alhamdulillah tashukuru kwamba tawala hizi zinaona kwamba mambo kama haya hakuna haja ya kutia, na hilo ndio kweli, ndio salama, kwa kuwa watu wameachiwa. Hata huko kwengine kuna watu wanaoswali Jumamosi na Jumapili, na wengine hawana dini kabisa, lakini tunaishi nao humo, wao hawana dini kabisa, chura wao nani wao, lakini wamo humo. Kwa hiyo na Waislamu pia kuwa mambo kama haya, lakini kama nidhamu ikakaa sawa, sitotamani la kufunga pamoja na kufungua pamoja ni aula zaidi, yani kila tukikurubiana katika hilo ni raha zaidi, ndio ukweli ulivyo, si masala kama ya ubishani. Lakini sasa muda mwingine nidhamu ndio hazijanyooka sasa, lakini tukifikia huko basi itakuwa ni kheri, si swala kwamba lazima, yani wengine watuangalia mmetangulia mkutangulia ili yafunge kesho. Sio hivyo. Yani suala lisipelekee mpaka kutupiana maneno au kuambiana maneno ya kejeli. Nakumbuka wakati ule tulivyoswali mara ya kwanza, kuna bwana mmoja aliongea maneno namkumbuka, akasema leo ndio Idi ya wanaume. Mara nakumbuka hilo, lakini alikosolewa akaambiwa si sawa maneno aliyosema, si sawa sawa, kwa sababu msifanye masuala kama masuala ya dini, mtu anatarajia thawabu, kama jambo lako lenye nguvu katika imani yako imekufanya hivi, kwa sababu si kwamba masuala ya kufunga kutangulia na kuchelewa, wanawachuoni wakieleza kwenye vitabu kwamba wameibatilisha funga za wenzao. Mimi sijaona isipokuwa huku nchini kwetu tu hawajatabatilisha hivyo. Masala yabaki hivyo hivyo kwamba kweli yeye anafanyia lile lenye nguvu kwake, lakini hamtii kwa makosa mwenzie kwamba imebatilika funga yake. Si kweli, si hakuna maelezo hayo kwenye vitabu waelezi hivyo. Lakini sasa huku ndio tutakuwa tena kuna maneno mengi yataambiana ya kujeliana na hivi, kwa sababu ya ile adamul ilm, watu wengi wanazungumza kimazoea tu, lakini ikizungumza kielimu mambo hayafikii watu katika hali hizo. Almuhimu kwamba Sheikh rahimahullah anazungumzia mtu ambaye ametoka katika mji na amekwenda mji mwingine na zimepishana siku za kuanza kufunga, hali itakuwaje? Ndio aliloelezea.